Mimi siwezi tairi.
Mm.
Siwezi tairi.
Mm.
Kulingana na vile mimi najua nimesimama na dini yangu, mimi siwezi tairi.
Mm. Mm.
Nakuuliza Victor, umewahi onja mwanamke mwenye ametairi?
Niulize. Yeah.
Madam, zawadi ndio hii. Hii ni yako. Mwenye anaona.
Hii siwezi tairi mimi.
Umeitupa?
Hii kama ndio zawadi umeniletea. After 3 years, babe unaniletea hii kitu. Na tulikuwa tumemaliza hii maneno, mimi si tairi.
Unaona venye umeitoa kwa mikono ukatupa chini? Ushamaliza. Na tushamalizana.
So venye ametupa hii?
Hiyo ndio pete.
Eh?
Hiyo ndio pete.
Hii ndio ilikuwa pete.
Eh.
Makasi ndio pete.
Eh.
Alafu nilikuwa nauliza kama utaweza nifanyia favor, kuna pesa yangu mingi nimetumia watu, nilikuwa nataka nikuulize kama unaweza nifanyia favor irudi.
Pesa kurudi itarudi na, lakini kando na pesa, kwa nini naona kuna vitu mingi, vitu zingine kando na pesa, kuna vitu zingine unadai kwa hao watu. Mimi siwezi sema mtoto ni wako ama sio wako, wewe ndio unajua, lakini mimi pia najua. Mimi nitatoa uamuzi juu wewe hata unaweza sema mtoto ni wako, labda si wako. Mimi nitatoa uamuzi wakati bradako atakuwa hapa na hawa masista wawili wakuwe hapa, mkuwe wote hapa, nitoe uamuzi. Hiyo uamuzi ikikuaffect wewe in one way or another, ama iaffect bradako, lakini mjue mimi nitakuwa nimefanya kazi yangu.
Karibuni tena Vic TV na watu wangu, kabla tuende mbali ningependa mlike, mshare na msubscribe watu wangu. Na nashukuru so far kwa ile support mmenipea, na bila nyinyi watu wangu singekuwa hapa hivi watu wangu. Ni nyinyi ndio mmefanya niko hapa hivi, na ndio maana naweza saidiana na watu kama watu tuko nao hapa hivi leo. So mnakumbuka what happened last time? Mliona kitu ilifanyika, vurugu kidogo. Ndio imetufikisha leo sasa. Leo Madam Steph hapa hivi amesema anataka Nabii akuwe hapa. Na apparently pia Devi aliinsist meeting lazima ikuwe leo. Wako na issue mbili tatu wangependa kuongea na Nabii. Na mimi nilijaribu kama venye naweza, mimi kama Victor nikang'ang'ana nikapata Nabii, kwa sababu kupata Nabii kwangi rahisi, but I had to, ilibidi ning'ang'ane venye naweza patikana. So bala niongee sana, wacha wenye story wenyewe wajieleze wako aje na tujue mambo itakuwaje from here. Mambo Steph?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa mimi nashukuru.
Tangu tuonane imekaa kwa muda, umekuwaje hizo siku zote tangu zile madrama tulikuwa tumepitia hapa last time?
Mi niko poa.
Ndio.
Naendelea poa.
Oh. Nashukuru nikisikia uko sawa, hata mimi najua ile kazi nafanya kuna venye nasaidia watu venye nafaa. So Steph, ulikuwa umesema unataka Nabii akuje, ndio Nabii amekuja hapa leo. I think tutajua mambo itakuwaje. Devi, ni aje?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa, labda wewe.
Mimi niko salama.
Yes.
Nashukuru.
Hadi pia na mimi nashukuru venye umekam.
Ndio.
Yaani nilikuwa nimekuambia na nataka make sure umeleta Nabii hapa hivi. Na officially nimeona ashaingia. Yeah, na appreciate sana for her coming. Na wewe pia venye umekuja hivi. Na appreciate sana bro.
Nashukuru, hiyo ndio kazi yangu. Ukinihitaji, unaniambia tuna venye tunaweza saidiana. So ndio Nabii ako hapa hivi. Najua sasa leo venye Nabii ako hapa, kila kitu yenye shida zote zenye mlikuwa nazo ako hapa hivi, atawasikiza na waambie the way forward. Nabii, habari ya leo?
Niko salama.
Ndio.
Nimeamka salama.
Tangu unajua kupata inakuanga ni kazi ngumu, hata nashukuru leo umeitikia mwito ukafika hapa hivi.
Mimi nilikwambia Victor, bora tu nisikie mwito wako lazima nikuje. Juu hiyo ni kazi yangu, lazima nikuje nisaidie watu wenye wamelemewa ama kama kuna shida lazima nikuje nitatue. Kwa hivyo nimesikia mwito wako na nimekuwa na shughuli, lakini nimeacha hiyo shughuli zote, nimeona nikuje hapa Tujue kama kuna shida, tujue vile tunasaidiana na watu wako.
Nashukuru Nabii kwa kuitikia mwito na nakuombea Mungu akulinde kwa sababu watu kama wewe tunahitaji kwa hii maisha. So Steph, Nabii ndio huyo hapa.
Yes.
Ulikuwa umeniambia kuna kakitu ungetaka kumwambia kwanza akifika tu hivi, unataka uongee naye kwanza umwambie jambo. Unaweza gusia sasa ndio ako hapa asikie.
Nabii, habari ya masiku?
Mimi niko salama, labda wewe.
Mimi niko poa nashukuru.
Unaendelea aje?
Naendelea vizuri.
Sawa, kama unaendelea vizuri, hiyo iko sawa.
Sasa mi Nabii, nilikuwa nataka kitu ya kwanza ni kushukuru sana sana sana, cause chenye umenifanyia, umenifanyia makuu. So nashukuru, hata naona nitatafuta kazawadi.
Sema utatafuta zawadi.
Nitatafuta zawadi.
Zawadi ya Nabii.
Ya Nabii.
Sawa.
Nitashukuru.
Amenifanyia makuu sana.
Nitashukuru kwa zawadi.
Alafu nilikuwa nauliza kama utaweza nifanyia favor, kuna pesa yangu mingi nimetumia watu, nilikuwa nataka nikuulize kama unaweza nifanyia favor irudi.
Pesa kurudi itarudi. Lakini kando na pesa, kwa nini naona kuna vitu mingi? Vitu zingine kando na pesa, kuna vitu zingine unadai kwa hao watu?
Mingi sana. Kuna project nilikuwa natuma pesa wanifanyie, hawajanifanyia. Nimefanya uchunguzi yangu hawajafanya. Pesa wamekula, hawajafanya.
Hiyo ndio kazi imenileta hapa. Kwa hivyo hizo pesa ukiwa nitajaribu kwa vyovyote vile zitarudi. Juu mimi hata Victor anajua, mimi ukishaniita kama kuna shida huwa na make sure hiyo shida nimetatua. Kwa hivyo hiyo mali yako imeenda ikiwa pesa nini itarudi.
Alafu kuna kitu ingine, kuna huyo mtoto wangu. Mtoto bado hayuko sawa.
Mtoto hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Si nilikuwa naomba tu kidogo tu kabla tuingie kwa mambo ya mtoto, at least nimeona Devi hapo hivi anakaa ni kama Devi pia tueleze, alafu sasa ndio
Sawa.
tukuje kwa nini. So Devi, pia ulikuwa umeniambia uko na issue.
So bro, mi na kuthank sana venye ume make sure Nabii amefika hapa hivi. Yeah, sasa mi nataka kuwashukuru wote. So mi nataka kuambia Nabii anifanyie tu favor moja. Nataka niambie Nabii at least nataka nipate mtoi wangu. Cause kuna mtoi, huyu mtu ana trend sana online huyu. Ndio mwenye nimetaka Nabii anisaidie sana nimpate. Yeah, so nimetaka at least ikuwe tu ni favor yake tu, ni make sure nimepata huyo mtoi. Cause imekuwa long process, nime struggle sana, nime struggle sana, but najua as long as venye amekuja kila kitu itakuwa sawa.
So Devi, unaweza guzia Nabii at least, unajua usiingie tu unaweza guzia Nabii at least kiasi, kwa sababu nakumbuka hata hiyo that time tukiwa hapa hivi, hiyo ukiletea issue Nabii hakukua.
Yeah, hiyo time Nabii hakukua.
At least.
Na nikakuelezea wewe, nilikuelezea wewe, in fact nilikuelezea kila kitu, nikakwambia unitafutie mtu at least Nabii mwenye ata make sure amefanya hizi vitu zimeenda in good order.
Ulinielezea.
So Nabii, mimi nataka nikwambie aje. Hii story ilianzia ni family issue. So ilianzia kwa my in-law na her sister. Yeah, so her sister alikuwa anaishi pamoja. Tulikuwa that close, tulikuwa anaishi pamoja. So ikakuwa hapo hivyo, sister yake alikuwa anakuja kwangu, tunakaa kwangu, tuna make funs nini. So ikakuwa hapo hivyo ndo akapatanga ball abruptly, si yeah, akapata ball hivyo. So ikakuwa hapo hivyo, ikakuwa hapo hivyo, nikaelezea the sister, nikaelezea in-law Nikamwambia venye vitu zinaendelea ground. Akasema ati sasa kama imehappen hakuna venye yeye ata avoid. So ikakuwa hapo hivyo hadi Odem in fact akakuwa ball after months aka deliver. So ikakuwa hapo hivyo story mos hapo hivyo. Kajaribu mtoi after amezaliwa nilijua ni mtoi wangu. So hapo hivi naona sijui story oh ati bro anasema ni mtoi wake. Hadi hata nashangaa, niko much confused hadi sielewi. So ndo maana nimeinsist tu kabisa ukuja hapa hivi unisaidie kujua huyu mtoi ni wa nani. Please.
So the main reason unataka Nabii akusaidie kusema the real father wa mtoi ni nani?
Yeah, Between me and my brother, because tuna quarrel every time you are quarreling.
between you and your brother.
Sijui hadi najaribu kumwambia hadi nikashana maparo. Maparo anajua already. Nilijaribu kuambia mkalishe bro chini mwambie huyu mtoi ni wangu. So ikakuwa hapo hivyo, ikakuwa akakataa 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 ati huyo mtoi si wangu. Mtoi ni wake. So Nabii venye amekuja hivi najua kila kitu itakuwa sawa.
Nabii, umeelewa ndugu yetu David?
Nimemwelewa vizuri. Na mimi kazi yangu si kuharibu ama si kutenganisha walioishi pamoja. Wewe umeeleza kuhusu ndugu yako. Huyu umeeleza kuhusu sistake na sister mdogo. Mimi kazi yangu ni kutengeneza. Na mimi siwezi sema mtoto ni wako ama sio wako. Wewe ndio unajua. Lakini mimi pia najua. Mimi nitatoa uamuzi. Juu wewe hata unaweza sema mtoto ni wako, labda si wako. Mimi nitatoa uamuzi wakati bradako atakuwa hapa na hawa masista wawili wakuwe hapa, mkuwe wote hapa. Nitoe uamuzi. Hiyo uamuzi ikikuaffect wewe in one way or another, ama iaffect bradako, lakini mjue mimi nitakuwa nimefanya kazi yangu. Kwa hivyo wewe utakuja na bradako wote, pande hii ingine ikuje wote wawili, nitatoa uamuzi. Nitatoa uamuzi.
So Nabii Daktari, umesema kama naweza rudia kitu umesema kama niko sawa. Umesema wewe unajua kwa roho yako ushajua baba ya mtoto ni nani.
Mimi najua.
Lakini lazima kila mtu mwenye ana complain akue hapa ndio ureveal ukweli.
Nitareveal ukweli watu wote wakiwa hapa.
So Devi, unaonaje hiyo story venye Nabii amesema?
Nabii mi nisha believe Nabii. Cause najua Nabii ni amechuziwa na God. So mi najua tu kila kitu ita go through. Yeah, na hiyo ni I'm sure, much sure 100%. Kila kitu itakuwa fiti. So mi Nabii nakwambia tu after ushanirevealia tu nijue tu ukweli. I promise you nitafanya something important sana kwako.
Ukweli utajua.
Yeah.
Ukweli mkikuja wote, mimi nitasema ukweli mtoto ni wa nani. Na ukweli nitasema ndio ukweli utakuwapo na ndio upo.
Yenye umesema nitakuwa final.
Hiyo ndio itakuwa final.
Hata uende DNA nini.
Hata uende DNA ni ile tu utaambiwa ni ule ndio baba mtoto.
Na Devi nikuulize, in case upate maybe sawa kuna DNA hospitali, but mimi naamini Nabii pia anaweza kuwa DNA in a way. In case upate maybe Nabii aseme mtoto si wako.
Haiwezi happen hivyo. Nabii anaonanga anakuanga na third eye compared to hiyo ya hosi.
Sasa sio hiyo third eye, hiyo third eye unasema. Si ndio naweza sema
Hapana.
Ndio nimesema uamuzi mimi huwa siharibu, mimi naunganisha waliopitana ama kama mtu amechukuliwa mali yake nairudisha. Kwa hivyo mimi uamuzi wangu kuhusu mtoto, wote mkuwa hapa, hata wewe ukiwa mmoja utarajie yale majibu nitapeana. Kama ni mtoto ni wako ama niseme ni wa bradako, pia wewe kama nitasema ni wa bradako, kubali ni wa bradako. Na nikisema ni wako, kubali ni wako.
Okay. Nita appreciate sana ukikuja next. Hadi leo venye umekuja, nime appreciate sana.
So bro Devi, Venye Nabii amesema, kitu Nabii amesema mimi siwezi pitisha. Na kabla tuendelee kidogo, Madam Steph hapa alikuwa na issue, nilimkatiza kwa na issue ya mtoi. So Steph, naweza sema ni nini ulikuwa unataka kusema? Devi hapa amejieleza, amesema yeye anataka kujua shida ya mtoto, anataka kujua nani baba ya mtoto kati yake na ni your husband ama your former husband. Mbona unacheka?
Kati yake na brother yake. Ambaye sasa ana maana kwangu.
Umesema sahi ana maana kwako?
Ana maana kwangu. Simtambui.
Umtambui? Na bado si unajua ni baba ya mtoto wako.
Ni ex.
Ex. Na sasa juu tumeongelea mtoto sasa, ulikuwa na issue ulikuwa unataka kusema juu ya mtoi.
Daktari, mtoi wangu hayuko sawa. Hayuko sawa. Imefika mahali akiona watu analia. Hata hataki kuona watu.
Hataki kuona watu.
Anakaa kwa nyumba, hatoki nje, analia. Sasa nilikuwa nakuuliza Nabii, kuna vile unaweza mkinga kabisa na alafu hiyo kitu iishe.
Hiyo ni kazi yangu. Na kazi yangu mimi ninajiamini na kazi yangu. Mtoto atakuwa sawa. Unajua mtoto, nilikuambia mtoto wakati umekuwa nje za nje, mtoto ameteswa sana. Na vile mtoto amekuona ukirudi, kitu ya kwanza ameshtuka. Hajakuwa anaamini mamake atarudi, amuone, ameshtuka. Na akikumbuka yale alikuwa anafanyiwa, mtoto alikuwa anaosha manguo za ndani, kufanya kazi ngumu na ni mtoto mdogo. Kwa hivyo vile amekuona, hiyo love ya mama na mtoto ameshtuka. Hawezi ongea yote, lakini mimi niliona na nilishasema mtoto alikuwa anaishi maisha ngumu. Kwa hivyo mambo ya mtoto nitang'ang'ana, mtoto mentally arudi sawa, na mtoto ninakuhakikishia mtoto atakuwa sawa.
So umesikia Steph? Na Nabii amesema hiyo mambo yako ata sort. Na pia sitaki tupeleke hii story sana. Ati oh, nataka sijui any of you mwenye ama hata mimi naweza wapigia, nataka tupigie hao watu wawili, Rosie na Dan, at least wakuja hapa hivi kwa sababu kuna pressing issue na wewe Devi.
Yeah.
Nataka Dan akuje. Sijui kama mtampigia mimi nimpigie.
Mi hawawezi kubali kushika simu yangu.
Mimi nitacommunicate naye.
Hawawezi.
Uta communicate na bro?
Yeah, bro nitacommunicate naye na Rosie, the sister to my in-law. Nitacommunicate naye ni make sure amekuja hapa hivi tu kwenda family gathering to solve these issues, to settle these disputes, because haitakuanga kila time tumeshinda tumezua tu juu tu ya petty issues hapa hivi. Yeah, tunafaa tukue in one unit. Tunafaa tukue united as a family.
Na uko tayari kungoja unini?
Mimi niko tayari, mimi wakikuja, mimi hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu. Mimi
Najua hata Devi akiwaita wakatae. Nabii ako hapa atawavuta. Ai, asana Nabii ako sawa kabisa. Namwamini.
Unaamini?
Namwamini kabisa.
Ulisema alivuta mtoto eh?
Hey.
So umesema Nabii wasipokuja utacheza kama wewe.
Watakuja, kuwa na imani watakuja.
Eh?
Hiyo issue yenye tunaongelea inatusumbua, na mimi nimekuja nimeacha kazi zingine, lazima hiyo issue tutaimaliza.
Lazima tuimalize.
Watakuja, watakuja.
So
So in-law unamaanisha Nabii ni mtu perfect sana.
Ah, si ungoje uone.
Ha? Walai.
Mi namwamini.
Sure.
Ai.
Ayo usifanye nifurahie.
Usindoubt.
Walai.
Usindoubt.
Acha nikuwe na hopes.
Umesema umwambie.
Acha nikuwe na hopes kila kitu itakuwa sawa. Nabii, kazi yako. Nakuaminia.
Kuwa na hope.
Okay.
So watu wangu, wacha tungoje hawa watu wakuje, tusikie leo mbivu na mbichi ni nani baba ya mtoto kati ya hawa mandugu wawili.